Sasa bahati mbaya, huyo mwalimu aliwaambia anakaa Sinza kabla ya kuja Kibaha. Alikuwa anakaa Sinza huko. Mimi siku moja ni zamani kidogo, zamani kidogo, nisikia kama mke wangu anakumbuka. Saa 4 utasikia tu simu inapigwa. Mimi mara nyingi kama simu inapigwa namba tu, mara nyingi wasipokei. Sasa sijui siku moja, siku nikapokea. Ananiambiaje? Mbona hapa sikuoni? Sasa sauti ya kike msichana. Mbona huonekani? Sauti ya kike. Na mke tumekaa pale mke wangu. Wakati karibu tutakwenda kulala. Anaongea sasa hivi atakuwa anakuja sasa. Akasema pokea sasa. Mweleze sasa. Nikamwambia kwamba unampigia nani? Akasema mbona na sauti ni hiyo hiyo? Sauti yako hiyo hiyo. Wewe umeweka muda mrefu huonekani mpaka sasa. Nikasema umekosea ndugu yangu, umekosea. Nikamwambia mimi naitwa fulani, nakaa mahali fulani. Je, unayezungumza naye? Anakuja mimi ni mzee sana. Mmoja pia alitoa mfano wa namna hiyo, hapa ndani, sitaki kuhudhuria. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo viko. Yuko mwalimu mmoja tulikuwa tunafundisha naye. Hapa teknolojia naye kapigiwa simu, msichana anamwambia sasa, kwa nini umeacha kulea mimba yako? Mbele mke wake pia yeye akaniambia pia amechanganyikiwa, umeacha kwa nini kulea mimba yako? Kwani unampigia nani? Mimi fulani. Akasema hakuna, mbona ni sauti hiyo hiyo? Amekomaa. Akamuuliza msichana kwamba kwani unakaa wapi? Sasa shetani ndugu yangu akasema Sinza. Nakumbuka mpaka sasa. Sasa bahati mbaya huyo mwalimu aliwaambia anakaa Sinza kabla ya kuja Kibaha. Alikuwa anakaa Sinza huko. Akasema kwani anakaa Sinza? Na unazunguka anakaa hapa Sinza. Moto ukawaka. Ukawaka. Sasa akamwambia hivi. Alikuja asubuhi akanieleza ofisini. Akakuja sasa mkuu, tumepata hii issue. Tumeshindwa kufikia mwafaka. Mimi nimemwambia hivi, kama ni mimi kweli niko nafundisha Faith Bible Secondary School Kibaha. Njoo panda basi, njoo moja kwa moja Kibaha kwa Matiasi, kuna bodaboda alafu njoo shuleni utanikuta kama ni mimi kweli. Kwa hiyo akasema bwana, sasa niko stand by hapa namsubiria huyo binti. Maana pale nakwambia ama amechechema anataka kuondoka. Akasema baba mimi jamaa kweli. Basi lakini hakuja. Hakuja. Nikamwambia umekaa hakuonekana. Hakuonekana. Najua kuna visa vingi sana humu ndani. Visa vingi. Vingi vingi vingi. Sasa haya yote ni madhara, unaona kwamba ni madogo lakini makubwa. Yule mwalimu anakwambia mke wake alichechemaa lakini asubuhi hiyo hiyo asubuhi alikuwa anakaa karibu. Ilikuwa sina vipindi, nikaenda nyumbani nikazungumza naye, sasa wewe mtulivu na nini, yule picha akija, mimi niko mtaniita tuzungumze. Hakuja, hakuonekana moja kwa moja. Yaani teknolojia hiyo. Wakati mwingine ni shetani anachanganya mapesa. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri somo langu limekomea hapa. Tulikuwa na mazungumzo mengi sana, au niliowataja hapo wamenisaidia sana katika somo langu. Kwa kweli sikuwa na kazi, au niliowasema hapo ndio walikuwa wazungumzaji wakubwa hapa. Ah, kina pastory hapa, kina yangu ya kina na wakina mama na Kikwete. Oh, ni waombezi kweli kweli, wamenisaidia tulikuwa na mafundisho mazuri, na ndio maana nikasikitika kutowaona watu kanisani. Nimezungumza tangu mwanzo, jamani, tubadilike, tubadilike.
Najua ngoja niwaambie siku moja. Kwa hiyo naangalia sasa hivi. Siku ile mchungaji alipokuwa na watu 10 aliaga siku. Niliona mchungaji nikamwangalia, tunaona alikuwa anaeleza macho yake. Akasikitika maneno. Sasa mimi nikapata wazo tofauti. Nikasema hivi Yesu akija sasa hivi, anatubeba twende mbinguni. Wale ambao hawakuja. Anatubeba sisi walioko kanisani wakaenda mbinguni. It can happen. Yes, it can happen. It can happen. Usifikiri kwamba hakiwezekani. Kwani Elia au Elisha walichukuliwaje? It can happen. Anasema Mungu Bwana njia zake hazifikiriki, mipango yake si yetu, mawazo yake yako mbali na sisi. Unaona? Kwa hiyo nachosema nachosikia ni kwamba ndugu zangu ni kwamba tutumie simu tuitumie kwa akili, tusitumie kupita kiasi. Tuwe very careful